Bana, ni siku nzuri, ni siku ambayo inaonekana kuwa imara zaidi, na mara nyingi tunasema kwamba sasa hivi kuna utulivu kidogo, haswa kwenye mambo ambayo yanaendelea, haswa kwenye upande wa soka la hapa Tanzania. Tunaona namna ambavyo mambo mengi yamekuwa yanaendelea, hasa pia kulingana na ratiba, kutokana pia na muda namna ambavyo ulivyo. Lakini sasa tayari kwa upande wa klabu ya Simba, kutokana na taarifa ambayo inaelezwa haswa pia kuhusiana kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii ambao tayari umepangwa kucheza tarehe 12, ambapo watani zao Yanga ndio ambao watakwenda kukutana nao, ambapo kwa upande wa Yanga wao wanaonekana kwamba hawana shida kuelekea mchezo huo, lakini kwa upande wa klabu ya Simba inaonekana kama hivi kuna sintofahamu hasa wakilinganisha na ratiba yao hasa kuelekea kwenye michezo ya kimataifa. Taarifa hii iko vipi? Nitakwenda kukutaarifu hapa, lakini pia kabla sijakupatia taarifa hii kiundani, nikukumbushe tu hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia taarifa hii kiundani zaidi. Taarifa nzito ambazo zimeibuka pia kwa siku ya hii leo ni kwamba kwa upande wa Msimbazi, yani kwa upande wa klabu ya Simba inatazama zaidi kuelekea kwenye mchezo huo kwamba wao pia wanatazama kama ratiba imekuwa ni ngumu kwao. Sasa tetesi za moto za moto ambazo zinazunguka mpaka sasa hivi, upande wa klabu ya Simba wanasema kwamba huenda ikajitoa ama kugomea pia ratiba ya mchezo huo wa Ngao ya Jamii kulingana na taarifa namna ambavyo ilivyo. Kwa mujibu wa taarifa zinazodaiwa kutoka ndani ya Simba ni kwamba uongozi wa klabu hiyo tayari siku ya hii leo umetuma rasmi barua hiyo kwenye upande wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, yani TFF, pamoja na bodi ya ligi, ukiomba kwamba mchezo huo wa Ngao ya Jamii urudishwe nyuma. Sababu kuu ni ratiba ngumu inayowakabili wekundu hao wa Msimbazi. Kwa upande wa Simba wanadaiwa kuwa tayari wanatazama zaidi mchezo ambao watacheza tarehe 19 dhidi ya Gaborone, ambapo watasafiri kuelekea kule Botswana. Ili hali pia kuna mchezo wa Ngao ya Jamii ambao umepangwa ucheze tarehe 16. Ya maana kwamba watakuwa na siku tatu pekee, huku akitazama kwamba ratiba hiyo ni ngumu. Hii inamaanisha kwamba wangelazimika kusafiri usiku tu baada ya mechi ambayo wanacheza dhidi ya Yanga. Kisha pia na kutazama namna ambavyo benchi la ufundi litawaathiri moja kwa moja hata pia kwa upande wa wachezaji na maandalizi ya timu. Kwa upande wa klabu ya Yanga, wao kwa upande wao mambo yao ni tofauti kabisa. Wananchi wao wanasema kwamba huu ni mchezo wa heshima ambao huashiria pia ufunguzi rasmi wa msimu. Hivyo hakuna sababu ya Simba kuanza kuleta pingamizi, na wameenda mbali zaidi wakisema kwamba huu ni utamaduni kwa upande wa klabu ya Simba kila mara wanapokutana na klabu ya Yanga kuanza kugomea ratiba na mazingira ya mechi. Hali hii imeibua mjadala mkubwa miongoni mwa mashabiki wa soka nchini. Wapo wanaona kwa upande wa klabu ya Simba wana hoja ya msingi kwa sababu ratiba ya kimataifa ni muhimu na inaweza kuathiri nafasi yao kwa upande wa klabu hasa kwenye upande wa kimataifa. Lakini pia wapo wanaoamini kwamba Simba wanajaribu kutafuta visingizio vya kuepuka mashindano ya moja kwa moja na klabu ya Yanga katika kipindi hiki cha maandalizi. Lakini sasa kwa taarifa ambayo imeweza kutolewa kwa sasa, bado kwa upande wa TFF hawajatoa kauli rasmi ya ombi hilo kwa upande wa klabu ya Simba. Swali kubwa limebaki mchezo wa Ngao ya Jamii ambao kwa upande wa Simba wanaamini kwamba maandalizi yao yatakuwa ni magumu. Je, mchezo huo utachezwa ama kutochezwa? Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado taarifa haijaweza kutolewa rasmi, licha ya upande wa klabu ya Simba kutuma barua moja kwa moja rasmi ndani ya shirikisho la mpira wa miguu la Tanzania TFF. Je, kwa upande wako unadhani Simba wana hoja kuhusiana na ratiba ama hii imekuwa ni kawaida yao ama kasumba yao?